أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu kwenye kutafsiri ndoto kwenye kitabu chetu hichi cha At-Tafsir al-Ahlam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hizi darasa ziendelee na sisi atupe afya kwa ajili ya kuelimisha watu kama hivi. Lakini pia usisahau kufuatilia vipindi hivi kwa sababu vina faida kubwa sana na vina mambo mazuri sana na we mwenyewe unaona. Kikubwa tuombeane dua, Mwenyezi Mungu atujalie, atupe uhai, atupe afya njema ili tuweze kutoa elimu hii za tafsiri za ndoto na elimu nyingine ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu. Leo nitoka tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul DUGHAN. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul DUGHAN, nini maana yake? Nini tafsiri yake ndoto hiyo? Kwa insha Allah, tega sikio lako kwa makini, sikiliza tafsiri ya ndoto kwamba mtu anayeota kwamba anasoma Suratul DUGHAN, tafsiri yake ni kitu gani? Tayib. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul DUGHAN, mtu yeyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul DUGHAN, basi razaka alghina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku utajiri mtu huyo. O, ikiwa umeota ndoto kwamba unasoma Suratul DUGHAN, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku utajiri. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul DUGHAN, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul DUGHAN, manake razakallahu alghina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku ghina. Ghina ni utajiri, na Mwenyezi Mungu hasemi uongo kwa sababu yeye ndo msema kweli, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitwa as-sadiqul amin, msema kweli, mkweli, mwaminifu. Na yeye Mwenyezi Mungu anamtumia mtume wake kwenye kufikishia watu umma wake ujumbe huu. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul DUGHAN, sawa, maana yake wewe utakuwa Allah atakuruzuku ghina, utajiri. Na muombe sana Mwenyezi Mungu akuruzuku utajiri wenye kheri na wewe, kwa sababu kuna utajiri wenye kheri, lakini pia kuna utajiri ambao si wa kheri, utajiri wenye shari. Sasa sisi hatuombi shari, sisi tunaomba kheri. Kwa ukiota ndoto kama hii kwamba unaota unasoma Suratul Zukhruf, unasoma Suratul DUGHAN, basi tutambua kwamba tafsiri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku utajiri. Tuombe Allah tufanye pesi, tuwe ni wenye kupata mali, lakini mali ziwe za halali na mali ziwe zisiwe za haramu, ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.